Yaani wewe imekuwa kama bahati vile. Mimi na wewe kukutana hapa. Nilikuwa kwenda huko kwa mama yako. Kikubwa nilikuwa nataka viatu vyangu. Tena nimekuja kama kamili gado. Shika hii. Kamwambia lake hapa. Nataka viatu vyangu.
Mama viatu kashauza.
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
Wewe wanachanganya. Sasa viatu auze. Viatu hivyo vya kwake. Yeye anadai shilingi 1500. Vile viatu nimenunua 25,000. Sasa 1500 kwa viatu vya 25,000. Wanachanganya.
Amesema anakudai na hela katika lipa nunua viatu labda lipe hela yake.
Sasa sikiliza. Yeye yake hiyo haina thamani ya viatu vyangu. Kikubwa sasa sikiliza. Sasa hivi hapa hela hii nenda kwa Mavinibu, nenda kupata vitu vyangu. Sasa mwambie kabisa namfuata huko huko. Nikute viatu vyangu ama nikute 25,000. Mbwa wewe.
Utaviona wenyewe bwana.
Anachanganya. Oh, ufikishe salamu hizo.
Wai mchicha matembele kisamvu. Jamani, mboga mboga zinapita. Mchicha matembele kisamvu. Jamani, wai mchicha mchicha. Mchicha matembele. Jamani, mchicha matembele unapita. Kisamvu jamani kwa ubwabwa. Wai mchicha. Mchicha mchicha. Mchicha matembele kisamvu. Wai mboga mboga jamani zinapita. Wai mchicha matembele kisamvu. Wai mboga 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 mboga. Wai mchicha matembele kisamvu. Mchicha mchicha. Mchicha matembele kisamvu. Wai mboga mboga jamani zinapita. Matembele mchicha kisamvu. Wai mboga mboga. Jamani kisamvu kwa ubwabwa. Mchicha matembele kisamvu jamani. Mboga mboga. Mboga mboga jamani, mchicha matembele kisamvu. Wai mchicha matembele kisamvu. Mchicha mchicha. Mchicha mchicha matembele kisamvu. Mchicha mchicha. Jamani dada, mchicha. Matembele. Mchicha mchicha. Mchicha mchicha matembele kisamvu. Jamani mboga mboga zinapita. Mchicha mchicha. Mchicha mchicha matembele kisamvu. Jamani mboga mboga. Kaka mboga. Haya. Haya. Mchicha mchicha. Mchicha matembele kisamvu. Jamani mboga mboga. Wai mboga mboga hizo zinapita jamani, mchicha fungu mzigo. Jamani mchicha mchicha. Matembele mchicha spinachi. Jamani. Sasa hivi. Hapa jamani matembele kisamvu. Haya jamani. Haya.
Mwezi wa Ramadhani tunakula shombo, hatuli michicha.
Jamani, mnionee huruma mwanamke mwenzenu na hali yangu hii. Chukua hata mmoja. Haya. Kweli. Ui. Mchicha mchicha. Mchicha mchicha matembele kisamvu. Wai mboga mboga jamani zinapita. Mchicha matembele kisamvu.
Zabibu.
Shoga yangu, za siku.
Niambie. Safi si wewe?
Safi, siku mbili sikuone, haupo au?
Nipo hapa mtaani ndugu yangu nahangaika hangaika tu.
Bora shoga yangu nilivyokuona. Hivyo upo kweli?
Nipo.
Shoga yangu mzuri, nilikuwa nakutafuta, nilikuwa na shida.
Shida gani tena hiyo?
Si pale ninapokaa nyumbani kwetu pale kwa mama. Mama kaja mtu pale mnywaji pombe anataka niozeshe.
Makubwa.
Na mimi ndo sitaka hata kuolewa naye huyo mnywaji pombe. Hivyo mama ndo kasema kama sitaki kuolewa naye pale nyumbani nifanyaje? Nitoke. Na mimi ndo akanitoka, nasema kuenda hata sipajui.
Yaani shoga yangu kuhusu sehemu ya kukaa hata usipate shida. Maana hapa ndo ushafika. Yaani tufanye kama ndo ushachukua vilago vyako na ushaingia sehemu husika. Kusema bado nikuchukue wewe uje kuishi kwangu mimi au uje kuishi kwetu. Hapo sio kweli. Hapo nimekudanganya. Ila naweza kukuchukua nikakupeleka kwa shoga yetu Samira na ukafika ukaishi na maisha yako yakaendelea kama kawaida.
Sawa shoga yangu, nitashukuru kwa hilo. Ila naomba kuuliza kwanza. Hivyo atakubali kweli huyu mtu?
Asikubali kwa nini ndugu yangu eh? Hana roho hiyo kabisa. Kifupi hana roho ya kwa nini? Hana kinyongo na mtu. Yaani ukienda pale ukimwelezea bwana mimi na shida hii na shida hivi na hivi na hivi, natafuta sehemu ya kujihifadhi, anakuchukua na kuhifadhi, maana ana nyumba kubwa tu na vyumba viwili, chumba kimoja hakina mtu wa kukaa. Kwa maana ukienda pale anakukabidhi kile chumba, unakaa na maisha yako yanaendelea. Huyo mama yako anasema eti anataka kuozeshia huyo Chapombe, atatafuta mtoto wake mwingine atamwozesha Chapombe. Wewe wakati huo ushaepukana naye, upo kwa nani, kwa shoga yetu Samira, unakaa una relax. Sawa eh?
Haya, lakini tukienda kwa shoga yangu unaongea wewe.
Hayo mambo yote niachie mimi. Mimi sindo mlengo ya maongezi hayo. Kwa yote niachie mimi. Mazao ushafikisha sehemu husika, wewe niachie mimi.
Ah, shoga yangu.
Ah, poa, mida.
Aya, kesho nitakuja kusuka sasa.
Haya, poa.
Aya.
Bye. Haya.
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limetetereka figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana.
Za saizi dada yangu, mimi ni yule ambaye nilikusaidia siku ile ukiwa unagombana na mumeo pale nyumbani. Unaonekana una mawazo. Tangu natoka kule nikikuangalia una mawazo. Shida ni nini? Au ugomvi na mumeo bado hamjaumaliza?
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa umeshika tama, usiangalie nyuma, ya mbele ndo ya kutazama.
Tafadhali naomba uniambie.
Hata nikikwambia huwezi kunisaidia chochote.
Sawa, siwezi kukusaidia, lakini naweza kukusaidia hata kwa maneno. Tafadhali naomba uniambie, maana tangu natoka huku na kuja hapa na kuona kabisa huko sawa. Tafadhali niambie.
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa umeshika tama, usiangalie nyuma, ya mbele ndo ya kutazama. Ugomvi wa vyuma, plastiki mbali usimama. Wendo baba, mana baba kaushindwa ubaba, ila sihaba watoto na wabebea msalaba. Ikaze dada, omba Mungu dua na ibada zako jitihada, usipolipwa duniani hata akhera labda.
Hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu, ndo maana tukizaliwa tunalia. Moyo uvalishe hijabu, machungu kuyasitiria. Subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia. Uvumilivu ndo hazina yako umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu.
Wanchanganya. Hebu toa mguu huo. Mimi nataka nipite zangu hapo. Kwani njia umeiumba wewe? Mimi nikastarehe zangu nyumbani nikatulia chali. Anchanganya. Bisha upite wala.
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka figa, chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana.
Mama, mama, mama. Vipi mama, mbona upo hivyo?
Mawazo tu mwanangu, maisha mwanangu, si unajua haya tunayoyapitia.
Mbona mimi nishazoea.
Ndio hivyo mwanangu.
Afu mama, kombe kitu. Kule shuleni tumefundishwa kucheza.
Wewe kucheza hawa wapi na wapi mwanangu?
Najua. Nikuoneshe ninavyocheza.
Cheza nione.
Lazima irudiwe sababu nataka tena. Ili noma noma limemkuna kwenye mtima. Sitaki nishauriwe kwenda nyumbani mapema. Asa jipepe. Shemaliza.
Unajua mwanangu. Aya.
Inuka nawe ucheze.
We na hili tumbo. Aka mwenzangu. Wewe ingia ndani, nenda kale chakula niweke pale kwenye meza.
Afu mama, mimi napenda ukiwa hivyo. Ukiwa na furaha.
Haya mwanangu, nashukuru. Sawa. Nenda na begi, unamwachia nani? Nenda nalo kabisa ndani.
Moyo uvalishe hijabu, machungu kuyasitiria. Subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia.
Sasa mama, mwanaume mwenyewe ndo huyu, ukaniambia nimlete umuone, huyu ndo mkweo.
Baba unaitwa nani?
Naitwa Bucheka.
Nani?
Kwa majina yangu naitwa Bucheka.
Unafanya kazi gani?
Kikweli sina kazi maalum, ni mitikasi tu, kunavyokucha ndivyo navyopambana.
Mbona unaonekana kama mvuta bangi?
Mamkwe, mbona bangi ni kitu cha kawaida tu.
Mama, sasa maswali gani namuuliza mkweo hayo?
Hutaki nimuulize?
Sasa mama,
Nyuma ya mbele ndo ya kutazama, ugomvi wa vyuma, plastiki mbali usimama. Wendo baba, mana baba kaushindwa ubaba, ila sihaba watoto na wabebea msalaba. Ikaze dada, omba Mungu dua na ibada zako, jitihada, usipolipwa duniani hata akhera labda. Onda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria,